Bana, Simba ilinunuliwa. Job. Simba ilinunuliwa.
Si, kila mmoja kashtushwa na hilo swala la kwamba Simba ilinunuliwa, au sisi tunajua kwamba Simba ilikuwa inawekezwa, si ndio?
Ha?
Yeah.
Habari ya kununua mimi mwenyewe nimesikia jana and siwezi kuconfirm chochote, sijui, kwa sababu actually mtu aliyezungumza ndio mhusika mkuu. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akaja kukanusha au kuthibitisha hizo habari ni klabu yenyewe.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo klabu wanapaswa watoe clearance ya hili swala.
Statement.
Clearance ya hili swala kwamba klabu iliuzwa au klabu ina mwekezaji. Yaani huyo rais wa heshima ni nani? Ni mmiliki wa klabu kwa kwamba amenunua au ni mwekezaji? Katika kuna some sort of clearance inatakiwa ije ili watu wakae kwenye page moja. Umeelewa? Kwa sababu hii kauli imetoa mpasuko mwingine, watu wanaanza kubishana katika namna nyingine. Huyu ni mwekezaji au ni mnunuaji na vitu vingine kama hivyo. Na muda mwingine kuna mjadala mwingine unaibuka kwamba hata mtu akisema amechukua hisa 49% si amenunua? Au zile hisa anapewa bure?
Ananunua.
Ehe, ananunua. Lakini sasa kama kwenye kununua hizo hisa 49%, si ndio mchakato ambao tunaambiwa kila siku haujakamilika? Kwa ndio maana nasema kuna namna au kuna umuhimu wa club kuja na official statement ambayo ita clarify hii situation baina ya rais wa heshima, position yake pamoja na position ya club kwa sasa hivi iko wapi, ili mashabiki wao wote wakae kwenye same page, kwa sababu mpaka sasa hivi na uhakika lazima kuna ambao wameelewa tofauti, na ndio maana imechukua sura mpya sana, kwa sababu wapo ambao watakuwa wameelewa vile inavyopaswa kueleweka, wapo watakao kuwa wameelewa tofauti.
Yeah.
Kuondoa yote haya lazima ije clarification.
Sports Arena.